Kumsamea nimemsamea. Maanake sisi ni binadamu, si wote huwa tunakosea. Lakini mambo na kurudiana si kitu naweza nikakwambia bado kwa saizi hivyo. Nakwambia eti bado nini nini. Lazima unipe tu nafasi. Hiyo itakubali tu unipe nafasi, but ujue mimi nimekusamea. Iliniuma, ulifanya nikajidharau, lakini ni sawa.
Nirudishie vitu zangu mimi niende.
Hakuna chenye unapewa. Wewe pia mrudishie chake chenye ulichukua basi.
Mimi chenye mlini
Ati nguvu yako, nguvu yako gani? Everybody participated. Everybody participated.
Hata mnipeleke pale hata sijaisikia. Sasa hiyo
Before ukuje kuna kitu ulitumia ama unakuwa
kitu gani? Ama ulininunulia pombe ama bangi nikakuja nikakunywa?
Mimi the last time nilikutana na wewe huko hivi.
Kukunywa kitu.
Sikukuwa hivi.
Labda kuna kitu umetumia.
So kama nimetumia umenibaia?
Hapana, sijasema nimekubaia.
Na sasa unaniuliza juu ya Sasa unaingilia hii mapenzi ulikuwepo?
Sasa sinakuuliza. Hapana, sikuwepo, lakini inakaa una act kama huko sober.
Na sasa mbona? Na nani?
Hayuko sober.
Si uko sober azini aje?
Labda kuna zile vitu
Kuna kitu umenibaia nikakunywa?
Hello, hello guys, welcome to Davido KE TV, na kama ni mgeni kwa hii channel, make sure you subscribe, you like, you comment and share the video. So tumekuwa tunaongelea story ya Derrick. Derrick ametaka amekuwa hapa akasema anataka angalau niite Santamo na dada yake waje hapa angalau anataka ni kama anataka warudiane, maana mi aswa mi sijaelewa aswa ni kitu gani anataka waongele wa discuss na wao. Ndio maana nimechukua jukumu la kuwapigia simu waje hapa angalau tujue kama watakubaliana. Mambo, uko fiti?
Poa. Niko poa.
Ni samahani nimewasumbua.
Niko sawa.
Mambo dadake Santamo, uko fiti?
Poa sana. Sana.
Najua mmekuwa kwa shughuli zenu, mimi nimeambush tu mkakuja hapa, maana huyu kijana amesema kwa mara nyingine tena anataka kuongea na nyinyi, maana amekuja amesema leo kwa leo ako humbled na hataki mambo mengi sana. Sasa kwa vile mshakuja, labda nyinyi msikize kutoka kwake, waambie.
Yes. Santamo, mi nimekuja kwako na first kwanza umeshinda aje?
Mi niko poa.
Uko poa. Na Sister Santamo, habari ya masiku mingi?
Nzuri.
Uko salama? Mi leo sijakuja kwa uvurugu, nimekuja tu kwa upole. Najua last time nilikuwa mwenye nimejaa ngori sana, ni mwenye nilikuwa nimejam sana juu ya ile mambo. Lakini nimekaa chini nikaona nikuje at least nikuombe msamaha kama inawezekana turudiane na Santamo, tuendelee tu kama awali vile tulikuanga tunapendana. Sasa sijui kama utakubali ama bado utakataa.
Okay, upande wangu msamaha ukubalika, lakini italingana na dadangu mwenyewe chenye kitatoka kwake, sababu enyewe last time tulijam, hata siku expect kama tunaweza fika, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu naona ni kama umejirudia, akili zako zimerudi timamu.
Ina maana ya kuwa sawa.
Ile wakati ilikuwa vurugu sana, haikuwa vizuri sana, so leo namuona ni kama ni mtu mwingine somehow different. Yeah.
Sasa kwa hiyo story, kulingana na hiyo mambo, wewe huwezi toa maamuzi ama labda usikize kutoka kwa upande mwingine?
Okay, upande wangu msamaha ukubalika, lakini italingana na uamuzi wa dadangu, cause mi naweza amua kivyangu na maybe ameamua kivyake, lakini kama amerudi kuomba msamaha italingana na dadangu mwenyewe.
Sasa kwa vile umerushiwa kamba jamani, itabidi wewe pia tusikize kutoka kwako.
Mi upande wangu kwanza mi naogopa. Juu mwisho tukiwa hapa, hata unaweza ukafikiria mtu mlikuwa na yeye mwisho ameleta kisirani kisirani, alafu saizi ameenda amerudi akiwa amenyamaza. Unajua hata pia utaogopa, utashindwa amekuja kufanya nini.
Amekupangia nini?
Eh, huwezi jua amekupangia nini. So mimi naogopa kwanza.
Unajua tumekuwa naye akaniambia ako tayari. Unajua ilikuwa tu mchezo, na sasa yupo tayari kabisa, na yupo tayari angalau hata anaweza kuchukua kama mke.
Yeah. Niko tayari Santamo. Sasa nimerudi tu kwa upole na mi niko ready to settle kama tunaweza ishi pamoja, turudiane tu. Yenye nilikosea yote tusahau kwa sababu huwezi jenga, tunajenga ajayo sio yenye ilishapita. Na mi nimekuja tu hapa kwa leo sababu sasa nimeona bila wewe hata sioni kama vitu zangu zenye nilikuwa nafanya vile tulikuwa tunaendelea mahusiano zetu sasa zimesimama hadi siku mingi sana.
Hadi kulala pekee inakuwa shida, kujipikia, nilikuwa nimesha kuzoea kuja kwa nyumba yangu, lakini sasa nimekuja tu kwa upole na siwezi kuchukua kama sina ruhusa ya sister yako. Sasa mi naomba tu si Sister Santamo, mi nimekuja tu kwa upole, tafadhali ongea na huyu
Unataka akuwe shemeji, sio?
Mi nataka akuwe semeji, na kuanzia leo mi nimerudi mtu mzuri, na hakuna siku tena nitakuja kukosana na yeye ama nini. Mi nimetaka tu turudiane, turudi tu, turudishe tu mahusiano yetu kama kawaida. Cheryl alikuwa ananipenda, lakini sasa kumbe alikuwa ananipenda juu ya doo zangu, na nikagundua wewe Santamo unanipenda tu hivyo bila pesa. Juu tulianza na wewe kitambo sana, so saa hii nikisema nikupoteze nitakuwa najiumiza bure tena. Na saa hii hata kupata wapenzi siku hizi imekuwa ngumu. So mimi nataka tu turudiane, tukae pamoja, tuendelee kujenga familia yetu.
Nakumbuka unajua ile swali ilikuwa nikuulize, maana unajua ile wakati mlitoka hapa, mlitoka ile wakati tulikutana, mlitoka kama mmekosana vibaya sana. Sasa sijui bado alikuwa anakuja kwenu ama aliweka kikomo? Maana unajua pia tulitoka hapa kama tumempea onyo.
Okay, kwangu venye tulikuwa tumekosana, sistangu hakuniambia anything eti bado anakuja ama bado wanaongea, lakini ila hasira yenye nilitoka nayo venye tulikrosiana na yeye, okay, I didn't expect kama anaweza kuja tena kwangu, but anything concerning him, my sister sikuwa isikie eti
Kama kuna any time amemuona.
sikusikia haki. Yeah.
So kwa vile ulikuwa na mazoea kwenda kwao, uliweka kikomo ama ilikuwa vipi? Maana unajua pia ulikuwa umepewa onyo, kitu kibaya ingekufanyikia.
Siku hizi sikujangi, tangu hiyo siku niliacha, nilikata miguu kwenda huko. Juu niliona nikiendelea kwenda huko itakuwa mengi sana kuliko ya saa hii. At least saa hii nimerudisha hasira karibu. Hata hizo wakati maybe ningeenda huko sister yake maybe angenifanyia kitu yenye sikuwa nimetarajia. Lakini so niliamua kata tu miguu. Ndio kwa saa hii, ndio maana saa hii
Ukasema utulie tu, utaitisha official meeting angalau uone kama mnaweza kubaliana. Unajua hii kitu ilianzia kwa kamera na pia ni vizuri pia kama watu wakisameana mbele ya kamera, sio?
Ya, tulianza kwa kamera, so tunamaliza tu vile tulianza sisi wenyewe. Ya, tunataka tuturudiane kama kawaida.
Mimi sasa hapa niko hapa na nangoja nisikize kutoka kwa upande ya Cheryl atuambie ana hosia gani ama akona jambo lipi la kutuambia, maana unajua tuko hapa kwa ajili yake, maana hii story ni yenu. Unajua dadake amekuja tu hapa maana she's her elder sister, angalau anaweza msaidia kimawazo. Tunangoja utuambie vipi unavyofikiria, maana uko hapa kwa ajili ya huyu jamaa na huyu jamaa amekuja kwa ajili yako.
Mi ile kitu naweza sema tu ni huyu jamaa nilikuwa nampenda ya ukweli kutoka kwa roho yangu. Hadi nimekaa chini wako nakumbuka mtu yani zile vitu zilipita nyuma yenu. Na ukiangalia na vile zilikuwa, yani nilikuwa nimempenda tu hivyo vile yako hivyo tu. Lakini sikuamini kama bado anaweza fanya kitu kama hiyo. Lakini kwa saizi amekuja kuomba msamaha, mimi nimemsamea.
Lakini
Nimemsamea kabisa. Lakini upande wa
Una sita ni kama unataka kusema lakini.
Hiyo upande wa kurudiana kwanza bado namuogopa. Anipe tu nafasi
Santamo, Santamo, please. Nimerudi tu kwa unyenyekevu. Mi naomba tu turudiane, si ati unisamee alafu tusiendelee mahusiano yetu. Tafadhali. Mi naomba tu tuendelee vile tulikuwa tunaendelea mwanzo. Unaona? Na turudishe vile ilikuwa. Na ninasema mbele ya sister yako.
Lakini unajua hata kama ni mimi naogopa. Juu wakati mimi nilikupenda ukiwa chini hukuwa na kitu chochote. Lakini ulikuja ukapata ukaona wengine nje. Kumaanisha bado sasa ni vile una utakuja tu bado tena ukipata juu tena utaenda. Hiyo ndio tunafanya mimi naogopa.
Tafadhali. Tafadhali Santamo. Tafadhali. Tafadhali. Usiniogope. Mi ni yule yule tu mwenye ulikuwa naye mwanzo. Mi sijabadilika kitu chochote. Kitu tu nimebadilika ni hasira pekee ndio nimebadilika. Hiyo tu ndio kitu naweza sema hapa nimebadilika kabisa. Lakini nini vitu zingine hizo zote mara kucheat tena na Cheryl, hata Cheryl afanye nini siwezi kubaliana naye kumrudiana.
Niko na swali naweza kuuliza.
Uliza swali.
Umesema umekuja kuomba msamaha. Nikasikia ukisema tena ikiwezekana muoane. Utaombaje msamaha at the same time unataka kuchukua mtu uende naye umuoe? Unajua kuna inaenda na protocol. Tunataka tufanye kitu kimoja. After that umpe, yani umwombe msamaha kusamehe, then umpe time akae chini afikirie kama mtaendelea Muoane ama hauwezi omba msamaha na uexpect uchukue mtu uende naye.
Sijakuja ati niende naye leo. Mimi nimekuja tu niombe msamaha kwanza, anisamee, alafu tuendelee kama ataona niendelee naye, lakini mi naomba tu niendelee naye, si ati ataona ama ati sijui abaki tena akisema ati nitafikiria. Hiyo kufikiria ndio naona ita take long sana, unaona? Sasa mi sitaki kuharibu time, mi kitu tu nataka anisamee, akishanisamee alafu aniambie kama tutaendelea ama tuta.
Lakini sasa sema amekusamea, sasa hapo kwa kuendelea ndo bado ana sita kidogo.
Mimi kwa vile mimi naona yange nisamee tu vile amenisamee hivyo, alafu tuendelee. Si ati aniambia atafikiria. Najua akisema atafikiria obvious tena itakuwa tena story zingine, tena nitaanza kusumbua. Unajua tena nikianza kusumbua tena itakuwa story zingine tofauti sana na hizi sasa. Tutapelekana mbali pahali penye hatufai kufika, unaona?
Niko na swali.
Yeah.
Umesema ya kwamba umebadilika. And then bado unasema akisema ungoje utaanza kusumbua, which is ni kitu yenye inakukujia tu ama ni kitu unafanya ukijua?
Sio kitu inanikujia. Yaani unajua mapenzi ni kama iko inakuanga na magnet, unaona? Na ukipenda mtu, unajua inalingana umependa mtu aje. Maybe unaweza kuwa umempenda ndani ya roho yako, na maybe unaweza kuwa umempenda ndani ya hichi. Mimi hizo wakati nilikuwa tunampenda juu ya kimwili tu pekee, unaona? Lakini kwa sasa nimekuja kugundua kwa nini nampenda. Nimekuja kugundua kumbe nilikuwa nampenda na roho. So roho inataka lakini mwili ndio itaki. So ndio maana nimekuja tu kwa niaba.
Unajua mimi ningependa kusikiza kutoka kwako. Utuambie wazi hapa hivi. Utuambie mbele ya sister yake na utuambie mbele ya msichana mwenyewe. Utuambie iwapo ulikata mawasiliano ama ni yale yule msichana mwingine alikata mawasiliano, maana unajua haina haja afanye maamuzi na kisha baadaye atakuja kujuta.
Mahusiano ule msichana ndiye alikata, sio mimi.
So muwasiliani kabisa.
Hatuwasiliani kabisa. Hata simu zangu nikimpigia hawezi shika. Niliacha hadi nisijui ni kama aliniweka blacklist tena pia. Sasa imekuwa huku niliachwa, huku naye sitakwi. Unaona? So imekuwa ni kama napigana hapa katikati. Na sipati pali pa kuenda ni wapi. Yeah.
So mimi unajua sina la kusema, maana hii story unajua nimefanya kuingilia tu, maana umerequest sana na nimekwisha kuletea watu wenyewe, wamekuongelesha kulingana venye wanafikiria na kulingana venye umewambia. Sasa sijui kufikia hapo maamuzi ya Santamo sijui ni gani.
Mimi na maamuzi yangu nimemwambia kumsamea, nimemsamea. Maanake sisi ni binadamu, si wote huwa tunakosea. Lakini mambo na kurudiana si kitu naweza nikakwambia bado kwa saizi hivyo. Nakwambia eti bado nini nini. Lazima unipe tu nafasi. Hiyo itakubali tu unipe nafasi, but ujue mimi nimekusamea. Iliniuma, ulifanya nikajidharau, lakini ni sawa.
Hadi ukaibika mbele ya watu, maana Alilia
Kama ni wewe. Mwenzako mbele yako. Leo nakaa ni kama wewe, na ukikumbuka mahali mmetoka na huyo mtu. Hadi haiwezi kuingia.
We?
Ilikuwa tu hasira. Ilikuwa tu hasira ndio ilifanya hivyo. Si kwa ubaya.
Mpaka ulikuwa unamuonyesha madharau, maana unajua sasa, unajua hakuna kitu mbaya kama kudharau na mtu ambaye mmetoka naye mbali.
So unajua,
Ni unajua ni sawa na kuharibu sahani ambayo umekulia bro.
Ni sawa, najua niliharibu. Lakini sasa unajua sikujua kumbe the more nakataa huyu ndio huko mapenzi napungua. Ningelijua singefanya hivyo.
Waswahili husema laiti ningalijua huja baadaye. Sasa unasema ungalijua. Sio?
Naweza sema hivyo wakukosea.
We, sasa ndugu yangu hapa ni kama sijui sasa utachukua maamuzi yapi, maana ile majibu ambayo ulikuwa unatarajia labda hujapata, lakini kusamehewa naambiwa umesamehewa, lakini hapo kwa kurudiana labda sasa ndo hajaamua kabisa, hajakuwa na hitimisho.
Lakini unajua akiniambia bado hawezi kama hajaamua, ni kama ananiumiza sana. Sababu pale niko hapa nimekuja kwa ajili yake. Na hata kama siwezi toka na yeye, aniambie tu.
Akwambie tu jambo moja angalau Akwambie sasa ulikuwa unatarajia kwa unataka akwambie vipi?
Moja tu. Yaani nilikuwa natarajia niambie hata jambo tu moja yenye litafanya hadi moyo wangu utulie kidogo. Yaani nisihisi ni kama ati sasa ndio hatutaonana. Nihisi ni kama Kama bado tunaendelea. Na nahisi ni kama hatujaikosana. Unaona? Sasa hiyo ndio naomba tu tafadhali Santamo.
Kabla dadangu aongee, niko na neno. Okay, sistangu amekusamea, lakini on my side nilikuwa naomba tu umpe tu time aheal. Cause chenye amepitia ni mimi najua. Unajua umekuwa far na mimi nimekuwa karibu na yeye. Mpatie tu time aheal, ambapo akiamua later better. Cause no need wadanganyane saizi na maybe kukuje kuharibike tena. So mpe tu time aheal.
Unajua ingekuwa ni mimi ndugu yangu ningekuwa nishafurahia sana. Mwanzo unajua kusamehewa kwa kile kitu ambacho ulikuwa umechukiwa sana, ni kitu mzuri mzuri sana. Unajua kupata mtu ambaye anaweza kusamehe kwa tukio ambalo lilitukia ama tukio ambalo lilitokea na alafu ikapatikana ni kwamba wewe ndio uko na makosa, ni jambo la busara sana, angalau unajua pia unafaa ushukuru Mungu. Unajua si watu wote wako na roho ya kusamehe.
Sawa, mi nimefurahia sababu si ati sio lazima nionyeshe nacheka ndio wajue nimefurahia. Mi mwenyewe ndo najua nimefurahia upande wangu aje. Mi kitu tu nimefurahia ni juu amenisamea, amekubali. Naye Santamo vile amesema atanipea jibu. Sasa mi nitasubiri mpaka siku atanipea jibu, lakini sikai sana. Yeah.
Kwa vile jamani, naona muda unasonga na Santamo hujatuambia angalau tupee maamuzi yako ya mwisho.
Mi maamuzi yangu ya mwisho ni hivyo tu vile nimesema. Na
Utajirudia, hebu tuambie basi.
Nimesema tu mimi nimemsamea. Nimemsamea, asikuwe na wasiwasi. Nimekusamea. Unajua msamaha ndio kitu cha maana sana. Haina haja nikudanganye leo tukarudiana hapa nikwambie turudiane tu na sijakusamea. Ama pia mimi kitu bado haijanitoka ndani ya roho yangu. Ni vile pia wewe umeenda ukakaa chini ukajifikiria ndio ukakuja. So pia mimi nimekwambia nimekusamea. Nipe nafasi niende tu nikae nifikirie. Nitakwambia baadaye.
Sawa, kwa vile ndugu yangu umeambiwa anataka muda aende akafikirie. Sasa itabidi umempa muda, maana unajua si vyema, unajua hii story imekuwa ngumu sana. Unajua hata kama ni wewe huwezi amua, huwezi chukua maamuzi haraka ukasema yenyewe kwa vile umerudi chini umehumble, nakubali sasa, nimeitikia, nataka turudiane, hata tunaweza enda na wewe. Lazima achukue muda.
Ni sawa, haina shida. Pia ni sawa tu vile ameamua. Yeah, atanipea majibu. Lakini bado uko na namba yangu ama ulitupa line?
Namba yako sina, juu hata nilichukuliwa line mpya na dadangu.
Sawa, kwa vile mnasema mmesameana, natarajia uchukue tena namba yake ama achukue namba yenye unatumia sasa, angalau mpate kuwasiliana kama mtapenda, au sio?
Line sina. Mko tu sawa pia.
Sasa dadake, tunatarajia utuambie angalau maneno ya mwisho tumalize, maana naona Santamo amesema anaenda kufikiria. Tuambie vipi wewe unamsupport hivyo hivyo, sio?
Mi kama dadangu mdogo venye anasema anaenda kubeta afikirie, lakini kama akiamua uamuzi ni wake, akiamua eti anataka kumrudia amrudie tu, na bora cause amekuwa mzigo kwa nyumba yangu, atoka bebe vitu zake, na kama wanaamua kuishi pamoja waende waishi, cause sina another alternative. Yeah.
Amefika umri wa kuoleka, sio? Iwapo atachukua uamuzi wa
Okay, yeye ni mdogo kwangu, yeye ni mdogo, mi kwangu namuona kama mtoto, lakini anaweza kuwa maybe amejipima kwamba ametosha kuoleka. Cause unajua ikifika sasa wasameane, next time huwezi jua. Sasa maybe kama amejipima anatosha kuoleka, fine and well, lakini na akiamua venye wanataka kurudiana, abebe tu vitu zake, yani anipunguzie mzigo, cause hata na ni kama amekuwa mzigo kwangu.
Anyway, thank you, thank you. Tushasikia kutoka kwa dada yake mkubwa na ashaongea kama mtu mkubwa, maana unajua mwenyewe ashasema Santamo bado ni mdogo kwake. Kwa vile tushaambiwa, wacha aende afikirie.
Ni sawa,
Mtabadilishana namba angalau muone kama mtawasiliana. Iwapo mtaridhiana mrudiane, basi ni sawa, mtakuja kuniambia, au sio?
haina shida.
So anyway, guys, make sure you subscribe, you like, you comment and share the video. Natumai mmeona venye kumeenda na tunatumai tunasubiri iwapo the Derrick na Santamo watakuja kurudiana na we are hoping for the best for them. Let's just pray for them warudiane, na alafu dadake Santamo amesema itakuwa vyema sana wakirudiana, maana Derrick amesema wakirudiana anaweza mchukua kama mke na itakuwa vyema sana maana atapunguziwa mzigo kwa nyumba. Anyways, stay tuned.